Hapo.
Angalieni tu msije mkaukanyaga.
Kwa sababu tunajua watu walioanza
Hapo.
Uwekee kitu huo, uwekee ngao.
kabisa.
Ah, usiweke mchanga kaka. Bora uweke nani? Uweke mafiga.
Tunyamaze. Tunyamaze. Silence.
Ndo anaongea.
Majirani. Basi. Twende. Action.
Na nyie ndugu zangu mmemfanya nini? Anapita kulalamika. Mwanae kampeleka mwenyewe hospitali.
Wewe alikuwa anataka tumpeleke hospitali sie? Yaani mtoto wake mwenyewe kazusha jazuo, alafu tutoe hela ya shani. Hela hii mpelekee mwana hospitali jamani. Ye kuweza. Aje atufanyie ujinga afu tumpe hela. Sisi wenyewe tuna kliniki zetu, tunaenda wenyewe wala hatugongi kwa raha zetu.
Kabisa. Bibi we, yule mtoto kazoofika. Hivyo vibakola kwa vibakola gani? Mbona kapigwa vibakola vya kawaida tu? Dada yangu kampiga kampalapata.
After shot, anza dialogue yako, nani tukae? Silence hapo. Action, tukae.
Bibi.
Watu wa mipango na serikali.
Mwadawa anasemaje?
Huyu hapa heshima. Mwadau unasema hivi, bibi we, hebu tuambie
Swali juu ni nini? Kabla ya hapo swali la juu ni nini?
We kobisi.
Sasa tumekaa
Usije ukatuuza eti Shambala unawajua. Na Shambala anajibu hivi, kumbe. Leo kwani lini? Leo Alhamisi ndio alisema leo atapita mtaa huu. Wewe unamjibu?
Kachukua sema.
Tayari. Sasa mama sema hivi, after shot sema hivi. Bibi we, hebu tuambie ni kina nani? Afu ili atoe nani neno lake kwamba ni watu wa mpango wa serikali. After shot, kamera.
Tumekaa tuna roll.
Okay, sound. Twende mama, action.
Bibi, kwani kina nani?
Mwadawa shoga yangu. Yaani mpaka leo hii bado hujajua watu wa gafu ni watu wa kina nani? Basi ngoja nikujuze ndugu wangu. Gafu ni mpango wa serikali katika kusimamia na kusaidia kaya maskini huko.
Oh, anatoa hela kweli?
Ndio, tena kwa kila kaya maskini.
Anipelekeni jamani, nibebeni pelekeni huko uwani alikosema kaka Kobisi.
Tukae. Hebu mbebe damu mpeleke.
We mbebe, mimi natangulia kwanza na juu. Mnyanyue nakuja kumsukuma mwenyewe. Wewe umeshasema tuwai.
Kobisi naye. Kobisi nao unajiendekeza wewe. Kwani mimi na uzito gani ushindwe kunibeba wewe lakini? Wewe hebu bwana, hebu nipeleke, acha kujiendekeza bwana wewe. Nipeleke, tutakosa hiyo hela yenyewe. Ah. Unanibebaje? Ngoja kwanza.
Hapo hapo after shot rudisha vyombo. Njoeni huko. Njoo chap chap kidogo, father njoo hapa.
Tukati.
Tukate. Sisi keki wa hili. Njoo nani tukae.
Kwani hapo nyuma ni nini? Hiyo nyuma ni nini? Hiyo kule. Ah,
Dada kampiga kamparapata.
Sema wewe mdogo wangu. Mtoto mwenyewe yule hali dhaifu hali. Mtoto kama ana utapia mlo, hana mlo kamili yule. Si afadhali ya sisi. Humu ndani mama, vimchele mama, visukari, vimafuta, wala hatuna shida navyo. Nyumba yenyewe tu imekaa kimanjengeka. Lakini sisi wenyewe hali zetu ndio kama unavyoona tena tunajigwabika wenyewe viuji vya ulezi kwa raha zetu.
Ah, mbona sana tu.
Yaani sijui watu wana malezi gani. Yule mtoto ana miaka sijui 10, 11, sijui 12. Dadako Shani Migopa na kitanda kimoja sasa.
Shoga yangu, ishi hapo hapo hiyo kauli yako. Kuhusu kulala na watoto, hilo msiliseme. Huyo wifi yenu, mbona alikuwa analala na Abilai mpaka anaolewa?
Huyo Joyce oo. Si ndio wote wao wenye malezi watoto kwa wanalele hapa kwenye kwapa.
Huyo huyo.
Hivyo wewe toto ile balee zima ukalale nalo kitandani. Ndio maana mtoto wao inakuwa mitukwa.
Kabisa.
Yaani ile ya Bilai tukwa. Hapa leo kesho tunataka umndani atoke kabisa, tumtaki kabisa. Sikwambii huyo mtoto
Anapita kulalamika. Mwanae kampeleka mwenyewe hospitali.
Wewe alikuwa anataka tumpeleke hospitali sie? Yaani mtoto wake mwenyewe kazusha jazuo, alafu tutoe hela ya shani. Hela hii mpelekee mwana hospitali jamani. Ye kuweza. Aje atufanyie ujinga afu tumpe hela. Sisi wenyewe tuna kliniki zetu, tunaenda wenyewe wala hatugongi kwa raha zetu.
Kabisa. Bibi we, yule mtoto kazoofika. Hivyo vibakola kwa vibakola gani? Mbona kapigwa vibakola vya kawaida tu?
Dada yangu kampiga kampalapala.
After shot anza dialogue yako nani tukae and silence hapo. Action tukae.
Magafu wanakuja sasa hivi.
Gafu ndo nini?
Unajua gafu? Ukikutana na gafu ndio mihela kede kede.
Wewe usituuze. Usituuze. Eti Aisha Mpalo hao gafu unawajua?
Aha, kumbe leo Alhamisi. Ndio. Walisema watapita mtaa huu.
Kwa hiyo wanatoa hela kweli.
Twende after shot.
Kwa hiyo kweli sijui.
Na twende hapo hapo, kwa hiyo hiyo kweli. Hapa mama twende kwa natoa hela kweli. Tuanzie hapo kwako mama. Action.
Kwa hiyo wanatoa hela kweli. Kivipi?
Zero.
Eh?
Ndio, hapo Aisha anajibu ndio kila
Ile giza.
Ya nini hujasema?
Mjusi usirudi huku.
Umeruka eh.
Atwende.
Yaani karuka.
Atwende twende twende.
Watu wa mipango na serikali.
Mwadada anasema
Huyu hapa Aisha.
Swali juu ni nini?
Bibi we, hebu tuambie.
Kabla ya hapo swali la juu ni nini?
We kobisi.
Sasa tumekaa
Usije ukatuuza eti Aisha Mpalo unawajua. Aisha Mpalo anajibu hivi, kumbe. Leo kwani lini? Leo Alhamisi ndio alisema leo atapita mtaa huu.
Kachikusha sema.
Tayari. Sasa mama sema hivi, after short end sema hivi. Bibi we, hebu tuambie ni kina nani? Alafu ili atoe neno lake kwamba ni watu wa mpango wa serikali. After short end, kamera.
Tumekaa tuna roll.
Okay, sound. And twende mama, action.
Bibi, kwani kina nani?
Mwadawa shoga yangu. Yaani mpaka leo hii bado hujajua watu wa gafu ni watu wa kina nani? Basi ngoja nikujuze ndugu wangu. Gafu ni mpango wa serikali katika kusimamia na kusaidia kaya maskini huko.
Wao wanatoa hela kweli?
Ndio, tena kwa kila kaya maskini.
Anipelekeni jamani, nibebeni pelekeni huko uwani aliposema kaka Kobisi.
Tukae. Hebu mbebe damu.
Wewe mbebe, mimi natangulia kwanza na juu.
Watakuja tu.
Mnyanyue anakuja kumsukuma mwenyewe. Wewe umeshasema tuwai.
Kobisi na unajiendekeza wewe. Kwani mimi na uzito gani ushindwe kunibeba wewe lakini? Wewe hebu bwana, hebu nipeleke hata kujiendekeza bwana wewe. Nipeleke tutakosa hiyo hela yenyewe. Ah.
Hapo hapo after shot rudisha vyombo. Njooni huku. Njoo chap chap kidogo, fadha njoo hapa.
Tukati.
Kati. Set keki wa hili. Njoo nani tukae.
Kwani hapo nyuma ni nini? Hiyo nyuma ni nini? Hiyo